Kunawa mikono na sabuni kwa kutumia maji yanayotiririka au kutumia alcohol based sanitizer, na kumbuka kudumisha umbali wa angalau mita 2. Pata chanjo ya utumishi, pata chanjo ya tumaini. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya ikishirikiana na UNICEF.
Pata chanjo, kaa chonjo.
Radio Samaritan 88.3 FM. Hizi ni habari za Radio Samaritan 88.3 FM.
And also helping mold them into better citizens. NYS has given young Kenyans the skills and competencies for entrepreneurship and employment, in addition to inculcating the ethos of patriotism, loyalty, integrity, duty, and service to the nation that has made graduates better citizens.
In Kenya, we all got our AstraZeneca dose, those who managed to get the first dose. It is expected, and our plan as government is to still issue you with AstraZeneca as the second dose. So in the future, when you see us bringing in Johnson & Johnson, Pfizer, or any other vaccine, it doesn't mean that you're allowed to mix. You cannot get AstraZeneca today and then 12 weeks later go and get Pfizer. That is not the protocol that we are following as government.
Na chama cha ODM kina uongozi. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wetu, na mimi nimekuwa nyuma yake hii miaka yote. Nyinyi mnajua wale wako hapa, wakati tukifika wakati wa siasa, naambia tupigie Raila Amolo Odinga hapa, lakini inafika wakati hata ukiwa kijana unaambia mzee, hata mimi nimetosha, sasa kuwa na boma langu, nionyeshe mahali naweza kujenga.
Na jameni, tulie, tuombe Mungu taifa letu, kwa sababu mnapoangalia kweli uchumi umeenda chini, vitu vinafanyika visio vya kawaida. Yaani ukiangalia watu wanauana kwa njia isiyo nzuri. So tunaomba ya kwamba hizo ni changamoto zingine zinaleta nchi ikose kuwa na amani.
Wameshtuka. Hiyo muungano imeleta hofu kwa wale walikuwa wanafikiri hakuna force itatokezea. Vile force imeingia ya One Kenya Alliance imefanya watu wamekuwa hawana amani, na kutokea huko watatokea na propaganda yoyote. One Kenya Alliance is an alliance that is focused kuchukua Kenya next year to the next level.
Radio Samaritan 88.3 FM.
Dakika ni moja baada ya saa 7 mchana, ikiwa ni Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni matumaini yangu kwamba mchana wako unazidi kuwa mwangavu na wenye baraka tele zake Mwenyezi Mungu. Nakaribisha tena kwa habari zetu kwa mapana awamu ya saa 7 mchana. Hadi tamati, andamana nami Doreen Onyino. Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imepongeza hatua ya Kenya ya kuondoa masharti ya visa kwa raia wa Sudan Kusini walio na pasipoti iliyotolewa na serikali ya nchi hiyo. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki alisema hatua hiyo inaambatana na tangazo la mwenyekiti wa mataifa wanachama Rais Uhuru Kenyatta wakati wa mkutano wa marais wa Afrika Mashariki ulioandaliwa tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2021. Nchi zingine zilizofutilia mbali masharti ya visa kwa raia wa Sudan Kusini ni pamoja na Rwanda na Tanzania. Vilevile, Dr. Mathuki alisifu Sudan Kusini kwa kuondoa masharti ya visa kwa raia wa Kenya, Rwanda na wale wa Tanzania wanaonuia kuingia nchini humo. Sehemu ya 10 ya sheria za soko la Afrika Mashariki inawapa uhuru raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupata ajira katika nchi wanachama. Kuondolewa kwa masharti ya visa kwa raia wa Sudan Kusini, Kenya na Rwanda kutaimarisha usafiri wa watu, nguvu kazi na huduma, na pia kuinua biashara za mpakani baina ya mataifa husika. Na halmashauri ya usambazaji wa dawa na vifaa vya matibabu nchini KEMSA imekamilisha shughuli ya urejeshaji wa vifaa vya upangaji uzazi aina ya Implanon iliyoanza Jumatatu wiki iliyopita. Halmashauri hiyo iligundua hapo awali wakati wa uchunguzi wake wa ubora wa bidhaa inayosambazwa kuwa shehena ya vifaa hivyo ilikuwa imechafuliwa. Zoezi hilo la muda wa wiki 2 lililofanywa na kundi la maafisa wa kitengo cha uhakikishaji wa ubora wa KEMSA wakishirikiana na wenzao wa kitengo cha huduma kwa wateja katika maeneo manne yaliyoathirika Liliwezesha ukaguzi wa bidhaa zote za upangaji uzazi ambazo zilikuwa zimesambazwa kutoka kwa shehena husika na kuziondoa. Kati ya kaunti zilizopokea bidhaa husika ni pamoja na Kwale, Lamu, Nyamira na Kakamega. Katika kaunti ya Nyamira, pakiti zaidi ya 9,000 zilikusanywa kwenye vituo 89. Ujumuishaji ulifanywa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyamira kabla ya bidhaa hizo kupelekwa katika kituo cha usambazaji cha eneo hilo mjini Kisumu kabla ya vifaa hivyo kurejeshwa jijini Nairobi. Na wazazi katika kaunti ya Vihiga wanazidi kulalamikia changamoto ya kupata karo huku wanafunzi wakirejelea masomo ya muhula wa kwanza mwaka 2021, huku wakiwataka wakuu wa shule kuwa wavumilivu na kuwaacha wanao wasome wakati wakiweka mipango ya kulipa karo. Baadhi ya wazazi wanasema kuwa upungufu wa hela unashuhudiwa kipindi hiki ikizingatiwa mabadiliko ya tarehe ya kurejea shuleni. Hata hivyo, wamewataka walimu wakuu kuvumilia changamoto za wazazi wenye upungufu huo kwa muda badala ya kuwarejesha wanafunzi nyumbani.
Wazazi wako na tatizo za hela, wazazi hawana hela, na wakati shule ziliweka kalenda waliweka pia mahali pabaya. Tarehe 26, 27, wazazi wengi ambao wameajiriwa, ambao ni wengi sana eneo la Vihiga County, hawakuangi wamepata mshahara. Mshahara watu wanapata kuanzia tarehe 3, 4, 5, na kuanzia huo wakati ndio wakati watu wataanza kulipa school fees. Lakini tumeona ya ajabu ya kwamba wale wanafunzi walienda shuleni jana, shule nyingi za Vihiga County za mabweni, walimu wakuu wamerudisha wanafunzi nyumbani. Sasa swali ni je, hizi hela wazazi watatoa wapi ikiwa mwezi haujaisha? Mwezi hujaisha, wazazi watatoa wapi hizi hela? Ile kitu kidogo wazazi wananunua hapa ni zile pesa wako nazo kidogo za kugharamia mahitaji ya mwanafunzi akiwa katika shule ya bweni, hizi mahitaji ndogo ndogo za wanafunzi. Lakini mambo ya school fees imekuwa nadra kidogo, itabidi walimu wakuu wavumilie, ndani ya wiki moja wazazi watalipa pesa. Lakini kwa saa hizi mambo ni magumu kweli kwa kila mzazi.
Hata hivyo, wameelezea kufurahishwa na mpango wa serikali kuwapunguzia karo kwa asilimia 15.
Kuna shule nyingi ambazo zimepunguza hela 15% yenye walisema, kwa sababu wiki zimepunguka karibu wiki 8 katika mihula ya kawaida. Kuna shule zimepunguza ndio, lakini walimu wakuu wamekuwa wajanja, wameingiza ndani kuficha ficha vitu zingine hapo ndani, wanaweka mambo ya mikate, mambo ya games, mambo ya kununua vitabu zingine ziko shuleni, wameficha ficha tu vitu pale ndani ili kwamba ile gharama ambayo ilikuwa tu zamani ile ya school fees ikuwa imebaki pale pale juu. So kuna vitu ambao wameficha ndani, lakini nimefurahia kwa sababu Teacher Service Commission imepeana onyo kwa hawa walimu wakuu ya kwamba ikiwa hawatafata mashauri ya Wizara ya Elimu watachukuliwa hatua.
Ni taarifa yake mwanahabari wetu Moses Oluko. Na tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amempongeza aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa hatua ya kujitenga na muungano wa NASA. Kuria alitumia ukurasa wake wa Facebook kumpongeza Odinga baada ya chama chake cha ODM kutangaza kujiondoa rasmi kutoka muungano wa ODM siku ya Alhamisi. Kulingana na Kuria, kinara wa ODM amekuwa akibeba wanasiasa wengine mgongoni kwa kipindi kirefu, ila kama punda shukrani zao zimekuwa ni mateke tu. Kuria alisema kuwa kiongozi wa ODM alikuwa amechelewa kufanya uamuzi huo. Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alitoa tangazo la kujiondoa kwa ODM siku ya Alhamisi na kudai kuwa wangeandikia msajili wa vyama vya kisiasa kuhusu uamuzi huo. Sifuna alisema kuwa chama hicho kiko kwenye harakati ya kuunda ushirikiano na vyama vingine. Alisema kuwa mikutano ya maeneo imepangwa tayari kwa ushirikiano wa vyama ambavyo vina maono sawa na yale ya ODM.
Habari za Samaritan.
Na tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amevunjilia mbali kamati inayosimamia pesa za basari eneo bunge lake la Lurambi kwa tuhuma za kupeana pesa hizo kwa njia ya mapendeleo na ufisadi. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua ujenzi wa madarasa 8 kwa kima cha shilingi milioni 16 kutoka hazina ya ustawishaji wa maendeleo CDF, Askofu Khamala alifutilia mbali kamati hiyo na kuhoji kuwa atasimamia mwenyewe shughuli hiyo kuona kuwa wanafunzi wote kutoka familia maskini wanafaidika.
Tunachukua shilingi 400,000 tunatuma kwa shule na list ya wanafunzi. Saa ingine hamtaambiwa. Saa ingine hamtaambiwa. So ni mimi afadhali nifanye vetting hapa, ni checks nilete wapi? Na tuchukua hata siku mzima, nyinyi wenyewe mkiona cheki ndio hizi na wanafunzi wetu ndio hawa, mkifuata kuchukua receipt kwa shule.
Kwa shule. Kwa hivyo hiyo vetting yenu mnafanyanga Kakamega, nimefuta kazi. Mwenyewe nitafanya the vetting at the ward level and we can pay the fees at the ward level where we can say Butoto South walipata 4 million in bursary na imeenda kwa watoto wao.
Kwingineko, akiwa hafla ya kukagua chumba cha mankuli katika shule ya upili ya wasichana ya kilimo maeneo ya Bukura, Askofu Hamala aliwataka wanafunzi wa kike kutojihusisha kwenye mapenzi, kuzuia mimba za mapema na badala yake waweke bidii katika masomo yao.
Nilianza KMTC na there was a girl there ambaye is a student of KMTC na tunajenga madarasa KMTC by C na CDF na she does a mjengo. Nikasema, "What inspires you as a student kufanya mjengo?" Akaniambia, "I don't want any man kunidanganya na pesa ndogo na niachie unwanted baby ama niachie magonjwa. So Bishop, ninaona heri wanicheke but mimi nipate pesa yangu legitimately. I don't want to hang on bwana wa mtu mwenye bwana nichinje tu na ning'oe shingo for cheap money." And that's the culture we put in Kilimo, that you will not go for anything cheap in your life. You will not go for a shortcut because you are not shortcut yourself. You are not cheap yourself. You are a child of God with big value over your head.
Ni taarifa yake mwanahabari wetu Nicholas Sahani kutoka gatuzi hilo la Kakamega. Na viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi wamelaumiwa kwa kutozingatia maslahi ya wananchi wa kawaida, haswa inapozingatiwa ziara ya Rais Uhuru Kenyatta inayotarajiwa katika eneo hili la Vihiga hivi karibuni. Katibu wa Bunge la Wananchi kaunti ya Vihiga Alan Nyota anasema eneo la magharibi mwa Kenya limesalia nyuma kimaendeleo ikilinganishwa na maeneo mengine nchini.
Pakubwa viongozi wetu wenye wako katika viti na wale ambao wananuia kuingia katika viti hawajatutetea pakubwa sana. Manake ukiangalia zile vitu zenye ziko kwa hiyo list sio vitu zenye zitanufaisha mwananchi wa kawaida kwa pakubwa. Kama hii mili ya mawe ndiyo ina manufaa, lakini ukiangalia shida zetu za hapa Vihiga zinaweza tatuliwa kutokana na hii mili ya mawe peke yake. Ukiangalia kupewa full charter ya Kaimosi College, hii ni kitu ambacho kingefanywa kitambo. Viongozi wetu hawajaangalia pakubwa kabisa ni jinsi gani wakati kiongozi mkubwa kama rais anakuja huku anaweza tulonchia vitu kubwa kubwa, ama anaweza tuletea matunda magani yenye yanaweza nufaisha hawa watu wetu wa hapa. Ukiangalia vitu kama majani chai, kahawa, hizi zote zimeshafanya nini? Zimeshakufa. Hizi zenye wanaleta hizi mpya, kama zile zenye zilikuwa awali zimekufa na hazifikiriliwi vyovyote vile kuwa revived, hizi mpya ndizo zitasimama. Hii ni wake up call kwa viongozi wetu wenye wamechaguliwa na wale ambao wananuia kuchaguliwa, waangalie maslahi na matakwa ya watu wa Western Region na wayaweke katika meza, ili kiongozi wa taifa anapokuja angalau afanye kile kitu ambacho kinaweza saidia hii region yetu.
Hata hivyo, ameelezea matumaini kuwa ziara ya rais inayotarajiwa hivi karibuni huenda ikawa ya manufaa makubwa kwa eneo hili iwapo itakuwa ya nia ya kufufua miradi kuu kama vile viwanda.
Hapo awali tumeona rais wetu mtukufu akitembea kaunti tofauti tofauti, regions tofauti tofauti, akilaunch miradi. Juzi amekuwa hapa Kisumu na tumeona miradi mingi sana imefunguliwa kutokana na hiyo kutembea kwake. Wakati amekuwa huko Central tumeona kama ana launch miradi nyingi sana. Sisi tuko na matumaini makubwa wakati rais anakuja huku Western Region, ni vitu mingi sana zimekufa. Ukiangalia kama hiyo pan paper yetu imekufa, hii sugar mill yenye tumekuwa tukiongelelea kila wakati haifanyi kazi, hii mambo ya mawe tumekuwa tukiongea kutoka kitambo sana. Hakuna hapa kampuni ama uzalishaji wowote mkubwa hapa Western Region wenye tunaweza jivunia tukasema kwamba watu wetu wanaweza wakajivunia kuwa wakazi wa huku na wananufaika kutokana na mradi kama huo wowote. Tuko na matumaini makubwa wakati rais anakuja, atakuja atulonchie hizi zenye walikuwa wamesema za mawe, pan paper, kama itakuwa baadhi ya hizo zenye anakuja kulaunch, na labda hizi universities but.
Ni taarifa yake mwanahabari wetu Moses Oluko. Na Kenya imesaini makubaliano na Uingereza ambayo yataruhusu wauguzi wake wasio na kazi na wahudumu wengine wa afya kufanya kazi nchini Uingereza. Waziri wa afya wa Uingereza Sajid Javid na waziri wa kazi wa Kenya Simon Chelugui walitia saini makubaliano hayo hapo jana katika siku ya tatu ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta huko London. Mpango huo uko wazi kwa wafanyikazi wa afya wa Kenya ambao wamehitimu lakini hawana kazi. Kuhakikisha mchakato huo unafaidi Unafaidi Kenya, kulingana na taarifa kutoka kwa serikali ya Uingereza. Mpangilio huo uliombwa na Kenya na unapaswa kuruhusu wataalam na wasimamizi wa afya kufaidika kwa njia maalum kupitia mfumo wa uhamiaji wa Uingereza kabla ya kurudi kazini katika sekta ya afya ya Kenya. Maelezo kamili yanapaswa kuthibitishwa kabla ya mwisho wa Oktoba. Chama cha madaktari nchini Kenya katika miaka ya hivi karibuni kimeibua wasiwasi kuhusu kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira kati ya madaktari na wauguzi nchini. Makubaliano na Uingereza yanaweza kuwavutia wafanyikazi wengi wa huduma ya afya nchini Kenya, kwani wamekuwa wakilalamikia hali mbaya ya kufanya kazi, malipo duni na hata kufanya kazi kwa miezi bila malipo. Lakini kuna hofu kwamba hatua hiyo inaweza kuwahamasisha wafanyikazi wengi kutorokea Uingereza. Hivi sasa kuna karibu Wakenya 900 wanaofanya kazi katika huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza katika nafasi mbalimbali kulingana na mamlaka ya Uingereza. Na nikirejea ni habari kutoka rubaa za kimataifa, usije ukienda mbali. Na nikiangazia habari kutoka rubaa za kimataifa ni kwamba rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amewaonya raia wa nchi hiyo wasiotaka kuchanjwa dhidi ya korona kusalia manyumbani mwao. Amesema nchi yake imechukua hatua ya kuwachanja wanaotaka kupokea chanjo hiyo, huku akiongeza kwamba wasiotaka kuchanjwa wakifa basi yeye hajali. Amesema raia wanaokataa chanjo ni tisho kwa nchi kwa sababu watakuwa wasambazaji wanaotembea na virusi hivyo. Na kwingineko ni kwamba baadhi ya vilabu vya usiku huko England vimeanza kuhitaji pasi ya kuonyesha hali ya mtu ya korona ili kuingia, huku wabunge wakijadili matumizi ya pasi hizo. Pasi hizo za COVID ziliidhinishwa na Wizara ya Afya zinaruhusu watumiaji kuonyesha udhibitisho wa chanjo waliopata, vipimo walivyofanyiwa au hali ya kinga yao mwilini wanapotaka kuingia kwenye ukumbi. Pasi hizo zinapatikana kupitia programu ya kwenye simu kutoka Wizara ya Afya ya Uingereza ambayo ni tofauti na programu ya COVID-19 huko England na Wales. Mawaziri walikuwa wameombwa kufutilia mbali pasi hizo au watoe fursa kwa wabunge kujadili swala hilo bungeni. Msemaji wa masuala ya ndani ya nchi wa chama cha Liberal Democrat Alistair Carmichael aliwashtumu mawaziri kwa kutoa hakikisho la matumizi ya pasi hizo. Waziri Mkuu Boris Johnson alitangaza mapema mwezi huu kwamba watu wanaohudhuria vilabu vya usiku na ukumbi na kumbi zingine kubwa ambapo umati wa watu hukusanyika watahitajika kupatiwa chanjo kamili kuanzia mwisho wa mwezi wa Septemba. Wamiliki wengine wa vilabu vya usiku hapo awali waliambia wanahabari kwamba pasi hizo za COVID zilikuwa hazitekelezeki na kwamba hawatazihitaji. Na dakika ni 16 baada ya saa 7 mchana. Kutoka kwangu nitakuwa nakomea hapo kwa sasa, ila tutakuwa tunapatana mwendo wa saa 8 ni kujuza habari hizi na zingine japo kiduchu. Kumbuka up next ni Vijana na Christ ukiwa naye Walter the MC nyuma ya mitambo. Kutoka kwangu na kutakia usikilizaji mwema, tupatane pale mwendo wa saa 8 mchana ni kujuza habari hizi na zingine japo kiduchu. Jina langu Doreen Onyino.
Hizi ni habari za Radio Samaritan 88.3 FM.
Unasikiliza Samari.